Mungu alishaumba na alishaweka utaratibu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetafuta watoto na tutapata mtoto aliyokuwa salama. Imagine leo bila ya ndoa watu wakawa wanazaana tu ovyo mitaani, watoto watakuwa wengi wanazagaa, hakuna wa kumlea. Akishazagaa mtoto huyu anajengeka na roho mbaya, kwa sababu mateso anayoyapata katika mtaa, huku kalala nje, kule kapigwa, kule kaiba, kakimbizwa, kule kafanya hivi. Mtoto huyu anakuwa akiwa na roho mbaya, baadaye anakuwa jambazi, kwa sababu ana hali iliyokuwa sio sawa sawa, na akupitia stage za sawa sawa, akupitia zile nafasi na zile yale maeneo yaliyokuwa yaliyosalimika. Kwa hiyo itakuwa tunatengeza watoto waliokuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mada yetu ya leo ya malezi ya watoto, tuhakikishe kwanza tunaanza kufanya maandalizi ya kumpata mtoto aliyokuwa sawa sawa. Na mtoto huyu akishanyoka, maana yake ananyokaje mtoto huyu? Kama tulivyosema mwanzo, lazima kwanza wazazi nao tuwe tumewapata waliokuwa sawa sawa, kwa sababu haiwezekani leo tumpate mtoto mzuri atoke kwenye wazazi sio wazuri, hiyo haipo. Man yastaqimu dhillu, mata yastaqimu dhillu waluudu awaju. Itakuwaje? Muda gani? Kwa vipi? Itawezekana vipi leo kivuli kinyoke aliyakole mti wenyewe umepinda? Yaani leo mti wenyewe umepinda alafu utoe kivuli, kile kivuli kinaweza kunyoka? Yaani kivuli kinaweza kunyoka? Hakiwezi kunyoka kwa sababu kitafata mti. Na ndio maana leo tuandae mapema. Hakikisha anayekuja kuposa kwenye familia yako ni kijana yupo salama, yupo vizuri, ana tabia njema. Lakini vile vile wewe unaokwenda kuposa sehemu ukaoe, akisha tafuta binti aliyosalimika.